Mbona hizi nguo ziko hapa? Si hadi nichukue nijaribu once tena nipatane na madem, maybe wanicrush waniambie, "Hi Martha, nakaa poa. Tunaweza vibe."
Actually, your purpose kuletwa kwa hii dunia, you're brought to be a girl, to have a man in future and make babies.
Eh, not a boy. Eh, family.
How do you feel right now being a straight girl?
Eh, sahii na feel poa. Tunataka mi ni boy.
You're ready kukuwa na kijana like a man?
Eh, nataka kijana.
Nikutafutie? Hi guys, welcome to my YouTube channel. Thank you so much for being there. Thank you so much for being part of this family, this good family actually. And right now, from the incident that happened yesterday, bado na lay low, but Martha alinipigia akaniambia, "Hi Faustine, it's been long ever since tumeonana, tumeongea, at least come ujue naendelea aje because you did something good yenye I don't know nitakulipa aje." So ameniitia hata food, but nimemwambia I'll not eat, maybe nimalize kwanza kukula, not kukula, kushoot, then tuone ananibaia nini. But anyway, niko hapa na Martha and I just want to know anaendelea aje because what we did some couple of days zenye zimepita was something yenye anashukuru sana because first of all, kama yeye angechukua hiyo step kusema like nimuitie the UK girl, maybe right now angekuwa somewhere doing chenye amezoea kufanya, lakini at the moment she's changed na I don't know, sijui kama she's ready to now get into the normal relationship that we know, get a man. So sijui nitakuacha ukule ndio tuongee ama tuongee utakula, ama are you comfortable na gani?
Tuongea tu nitakula baadaye.
Utakula baadaye. Uko aje?
Niko poa.
Hey, how has life been after umedecide kuniambia, "Faustine, I want to change"?
Life imekuwa poa. At least sahii nasema nashukuru God, pia nakushukuru wewe UK girl na pia pastor venye ulinipeleka huko. Eh, aliniombea, mambo imekuwa fine.
Yeah, by the way, Pastor, actually nimeongea na yeye leo asubuhi, akaniambia the girl is doing right. Na time umenipigia ukaniambia nikuje, nilijua I'm coming to see a different person, a changed person. So I was just happy.
Yeah.
So therapy sessions zimekuwaje?
Zimekuwa fine. Eh, naendelea poa. Eh, so mi nashukuru juu nilitolewa kutoka ile sekta yenye nilikuwa. Sahii at least niko mi ni dem sasa. So nimeachana na hizo vitu zingine.
Ehe.
Eh. So nashukuru sahii kitu nataka mi ni boy.
You're ready kukuwa na kijana like a man?
Eh, nataka kijana.
Nikutafutie?
Ai zi haiwezi make. So unanitafutia aje kijana?
Ehe.
Hiyo haikuangi poa. Nataka mwenye tu atajileta, like mwenye tutapatana na yeye tukuwe friends, kuvibe, tuingiane. One day tutadate.
Or unataka ikuje normal?
Lakini si ati wewe unitafutie. Eh, kitu ya kutafutiwa si poa. Like unaweza nitafutia, alafu tu date ifika part aseme we
Ama uanze kunilaumu like niletewa na Faustine.
Like chali aanze kusema we dem unaniambia nini na nilitafutwa ndo nikakuja kwako, si ati wewe ndo tulitafutana ama tukapatana zi. Nimeletwa kwako.
You want someone mwenye ajui your past ama are you okay with sharing your past na mtu mwenye utadate?
Okay, naweza mwambia juu siwezi muhide. Maybe one day anaweza pata hiyo story amepatana nayo. Ameambiwa huyu dem ndo una date na ujui venye alikuwa last. So nitamwambia tu kila kitu, nimwambie venye kilikuwa hivi na hivi. Ni vitu tu niliingia like sikuwa najua, so lazima nimuexplainie kila kitu.
How do you feel right now being a straight girl?
Eh, sahii na feel poa juu hiyo vitu mi like okay, kitu mi naweza ambia watu hiyo kitu kujiingiza huko si poa, like ka venye niliingia huko haikuwa inabamba. So kama we ni dem, maintain tu kwa dem, usiwahi ingia vitu kama hizo. Hiyo ndo kitu naweza ambia wasee.
Okay. Na kuna wale wenye ulikuwa umeingiza hiyo sekta. Are you feeling guilty? What are you doing to make sure that wamechange pia wao ama you don't care?
Hao nao nitawa approach tu niwaambie, achana na hizi vitu juu si kitu poa yenye mnafanya. So hadi mi siwezi feel poa like wakibaki huko wanakaa kaa wenye wako like hiyo kitu si poa. So mi lazima nitaongea na wao niwaambie nini nini. Niongee pia na pastor. I'm sure pia we uko hapa utanisaidia na wao niwatoe huko ama.
For me, I'll help where I can and yeah, parting. Unajua pia I don't want to involve myself sana na nyinyi. Yeah, so I'll just help where I can, but nitakuwa na refer to other people like the way I did to you. Kuna pasi, kuna the ile madam therapist na kuna wengine. So I believe pole pole tu. You know me, at first sikutaka niseme ati because umsichana amesema she's into ladies, then I push her away. Nimwambie like I don't want to associate with you because unafanya this and this. Nilitaka let me hear mbona kwanza unafanya hivi ama what made you to do this. Na I've been talking to your therapist, ameniambia the way amekusoma it looks like kuna kitu ulifanyikia ukiwa mdogo yenye hutaki kusema until. Hebu mi niambie ni nini hiyo? Kwani what happened? Have you ever had a bad tutaita interaction with men ukachukia wanaume?
Of course. Hiyo sasa ndo kitu inafanya mtu anaenda hizo vitu like anaenda hiyo kukua malele nini juu ya relationship ya boy na dem like yo maybe ni kucheatiwa ama kuheartbreakiwa, hiyo ndo kitu inafanya msee. So ni kitu kama hiyo ndio ilinihappenia.
Kwani how bad was it? Kwani watu si ni wengi wanacheatiwa huku nje and they just move on.
Unaweza kubali demu wako akucheat? Utafeel aje?
But si ati nitakuwa sasa gay. I'll just move on, nitafute msichana mwingine.
Okay, na ukipata pia huyo dem pia ana cheat na umepatana na mboka, utadu aje?
Oh, I'll just look for another girl.
Oh, okay.
Yeah, so anyway, ushapatana na wale mabeshte zako wa kitambo wenye they knew that you are one of them, lakini right now you are not.
Yeah, nishapatana na wao wengi sana.
Conversation inakuwa gani hapo mkipatana?
Like mi na wao hatuendani poa, saa unajua hatuwezi vibe venye tulikuwa tuna vibe kitambo. Juu vitu zenye wanaongea ni different. Zao ni zile za kutafuta mademu wapeleke, but mi sahii unajua mi ni boy tu ndo nataka. So hatuwezi patana poa. Vibe yangu na yao haziendani.
Let me ask you, before boy angekuapproach akukatie, ungedo?
Before ni join hapo?
Like when you are into your things, before uamue kuchange.
Angenikatia bado like okay, kama boy angenikatia alafu nione this man ananitreat poa, like ako sawa, anataka ni change nitoke kwa hizo vitu.
Hapana, like yeye ajui kama we ni lesbian.
Oh yeah, ajui.
Amekuapproach tu ameona huyu dem ni mrembo, naweza taka akuwe dem yangu.
Oh, but ajui kitu mi nafanya.
Yeye ajui like you're into ladies, anajua tu you're straight.
Ah, hiyo nayo si ningekuwa na yeye, si wanakuwa na wao, wanakuanga na wao, si ati hawakui na wao.
So ungemdate tu, lakini
Eh, ningemdate juu mi sikuwa stud, nilikuwa lele. Unajua kuna different ya lele na stud.
okay, it's not like I'm interested, but naweza taka kujua difference ni gani.
Hapo sasa story ya siku ingine, nitakwambia siku ingine, si sahi.
Hautaki kusema mbele ya kamera.
Sitaki.
Okay. So unaweza endelea kukula, at least chakula yako isipoe.
Niko tu sawa, niambie.
Guys, so I just saw it's good nikitembea, at least we have some 2-3 conversations with her. Nijua anaendelea aje, kama the therapy so far is helping ama it's not. And I feel like I did something great to her because right now anaweza nishukuru because at least Faustine did something. Yeah. And
Yeah, mi nashukuru. Najua hadi pastor mwenyewe tunapatananga na yeye twice per week, tunaongea, ananipea advice, ananiambia Hey, Martha, usiwahi rudi kwa hiyo kitu tena. Like, we ni msichana tu unastahili kukuwa na boy, not dem tena. So usiwahi jiingiza kwa hizo vitu.
Yeah, it's very bad because actually your purpose kuletwa kwa hii dunia, you're brought to be a girl.
Eh, not a boy.
To have a man in future and make babies.
Eh, family.
Yeah, sasa ile design ulikuwa ati ukiambia mtu I'm into, unaona? It's something yenye I make sense.
Eh, hadi making sense. Juu hata ukipatana na mafriends wako wenye walikuwa wanajua kitambo we ni dem before ujoin hizo vitu. So hadi wanakushangaa tu wanasema sasa huyu dem ni nini ile happen hadi akajoin huko. Hadi unakuwa umechukiwa na kila msee, si ati nini. Wanakuchukia.
If that was the reason, nini ilikuwa inakufanya like usisikie kitu watu wanasema? Was it the money?
Sijui ni exactly pesa, money. Juu hiyo ilikuwa mboka. So huwezi niambia ati mi nikuje nikwambie kitu yenye haimake sense na kuna job yenye unafanya inakulipa do. Utanisikiza?
Okay, nitajaribu kukusikiza, mbona unaniambia hivi?
Wewe huna job lakini ukuje uniambie sijui oh nini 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 na mimi hiyo kitu ndio inanilipa. Utasikiza kweli? Like kama wewe sasa ni beshte yangu, achana na hiyo yenye ulinisaidia sana nikatoka huko. Sasa wewe ni beshte tu wa kuvibe lakini one day ukuje uniambie sijui oh nini nini nini.
Okay, ni sawa, najaribu kukuelewa. So, the parents, wazazi wanasemaje? Ama did they knew, walikuwa wanajua? Ama wajaijua?
I think nilikwambianga hiyo kitu. Kitambo hawako wanajua. In short hawako wanajua. Hakuna msee mwenye alikuwa anajua. Ati niko kwa hiyo vitu.
Nilieka video yako TikTok and imewatchiwa na watu wengi sana. Have you met someone mwenye amekwambia nilikuwatch TikTok?
Wengi. Wengi hadi kwa groups zimetumwa. Msee ananipigia simu ananiambia Martha nilikuona. Hiyo ndo kitu yenye unafanyanga. Sasa unashindwa umwambie nini. Martha nilikuona place fulani. Kumbe ni lele. Inabidi tu namwambia mi si lele. Lakini nilikuwa nimechange.
Umechange. Okay, at first ungeulizwa, so this is what you do, ungejibu nini?
Hiyo kitu husemangi wewe, husemangi. Inakuwa chini ya maji.
Unamwambia
Upatane na mtu hapa akwambie direct at me. Mi niko kwa hii nini? Mi ni mtu wa hii sekta ingine. Haezi kwambia, inakuanga chini ya maji. So hadi mi singeambiana. Ningekujibu tu pole pole nikwambie, siko huko.
Uliambiwa uchome nguo zako zote za boy. Ulishachoma ama bado na umezitunza utaziadmire?
Nguo nilichukua hadi pastor mwenyewe ndo alizichukua akaenda sijui kama amechoma ama hajachoma, but aliniambia nimpe. Zikibaki kwa nyumba naweza rudia bado kufanya hizo vitu.
Unaweza kuwa na ile temptation.
Hiyo basi. Naweza sema mbona hizi nguo ziko hapa, si hadi nichukue nijaribu once tena nipatane na madem maybe wanicrush waniambie hi Martha, nakaa poa, tunaweza vibe.
Mtu ana feel aje akiapproachiwa na someone of the same gender anakuambia hey, ni aje unakaa poa?
Nakaa awkward lakini
Inakaa awkward.
lakini saa zingine inabidi tu, but inakaa vibaya. I sound poa.
Ehe.
Yeah. So like kama wewe boy akuja ku approach, utafeel aje? Like anakukatia tu.
Tutapigana vibaya sana na itakuwa kama World War.
Upate ako na do. Ako na do na anakutaka.
Sasa sitafika hiyo point ya nijue hadi ako na do. Tutamalizia tu hapa. If I know this is what you want and I'm not that kind of person, hata sitajaribu like kukuchange at that point. I'll just like mimi nilipatana na this lady jana, akaniambia venye I'm poor, I cannot marry their girl. Ni story inaendelea somewhere, sijui kama unaijua. And I was like, okay, ni sawa, nobody was born rich ama poor. Hizi ni vitu za dunia zi come and it's not like I'm poor. At time yangu ikifika, I'll be rich, but not in those ways, unaona? So siwezi ambiwa like, siwezi toka, inaweza kuwa a very good temptation. For example, nimetoka kuambiwa hivyo, then I get a guy anisimamisha aniambie niaje, kuja hii city hapa, then aniambie venye ameni like and all those shit.
Alafu aniambia anaweza nipea gari. Kwa mtu mwenye ako na ile tamaa ya kukuwa na I want to get rich so that nionyeshe pia watu wengine naweza kuwa rich, atakubali.
Na sasa hiyo una do. Eh. Mm.
But if you step back and look at what exactly unaambiwa ufanye, the way you were raised and how the community,
Itakuchukulia.
unaona, utaamua ni sawa, you have this, you can give me, but no.
Mhm.
Juu, okay, gari ni vitu ziko, we will, tukitia bidii, we will also have them, unaona? Yeah, so I don't think kama kuna venye naweza kuwa convinced to do something that I'm not interested to because of money ama vitu za dunia venye watu wanaziita. But it's very interesting to have a car and maybe have a mansion somewhere.
Mm.
But I'm just happy that you are a changed girl. I can refer you as a girl right now.
Mm.
Unajua the other day tulikuwa tunashindwa ni he ni she, unaona? Yes. How do you feel being on a hii ni skirt ama ni dress? Ni skirt.
Mm.
Una feel aje ukivaa skirt?
Na feel poa, nakaa kama mademu wengine.
I would like to know how were you raised? Like wazazi wako walikuwa wale wase wenye you can tell them anything ama walikuwa wale watu wenye unawaogopa, you can hata ukifanyiwa kitu huko nje you cannot tell your dad because unajua atakuchapa ama maybe ataona makosa ilikuwa yako.
Hiyo sasa hiyo kutrickiwa hiyo. Like mimi siwezi ambia mzazi kitu rahisi. Kuna venye unaweza mwambia zingine lakini si zote.
Hakuna mzazi hata mmoja mwenye you can share everything hata kama ni mother.
Everything ni dad.
Your dad, you can tell him everything.
Mm. Mm.
Wewe wacha. But then you go on period, si ndio?
Yeah.
So, sorry. Okay, ukikosa maybe sanitary towels, you go and tell your dad.
Sasa anaelewa. Si ni vitu za kawaida. Si namwambia si niokolee do.
Umwambie unafanyia nini ama unamwambia?
Niko pabaya.
Alafu na hiyo sehemu mwingine anajijazia.
Na nakupea uende ununue.
Nice. You look
Lakini sasa hivi nipata chali sienda nitakuwa nafanya hivyo.
Ah, you're supposed to also find your money.
Eh, exactly.
Yeah.
Kuhustle.
So you find money.
Sasa siwezi rudi huko eti naenda kuhustlia kwa hizo sekta.
It's better auze mitumba hapa. Unaona ukifika ile point yenye unaona life imekuwa ngumu, I need to get help. Just nitafute. I might not help you, but I might link you to someone mwenye atakusaidia. Because for example, kama kuuza nguo, you only need kitu kama 10 to 20,000.
Mm.
Unaona? Then you start your business. At least ukipata so tatu per day, you are good.
Mm.
Yeah. So the others, maybe mabeshte zako wenye hakuna mwenye amekwambia dia ana feel ni kama anafaa kuchange ama hayuko interested na chenye anafanya.
Mm. Of late sijaongea na wao nisikie venye wako.
But pasa
Juu mi nilimake decision mi kivyangu, so sijaongea na wao nijue kama wanataka kuchange ama hawataki kuchange.
But niliambiwa like you are told to cut the communication for now so that wasikufanya uchange mind.
Eh. Mm. So juu maybe naeza ongea na wao kitu inishike niseme acha nirudi huko. Lakini sahii nimechange, siwezi rudi huko, I promise. Siwezi kuangusha, siwezi angusha UK girl, siwezi angusha pasta yangu, so siwezi angusha kila msee. Friends wangu wenye wanajua nimechange sitaki kuangusha. Pia mi mwenyewe sitaki kujiangusha kilife.
Ukisema hivyo I feel like ni kama ulichange sababu yangu.
Si sababu yako. Usikie hadi nimesema pia mi sitaki kujiangusha like. Sitaki kujipoteza kwa life narudi kwa huko. Kwa ni kuwaste time yangu nikifanya vitu hazifai. Mm.
Nice. I'm just happy and I've not been talking to the UK girl, but najua atawatch and atakuwa happy too because at some point alichangia sana kuniambia, "Faustine, let us help this girl."
Mm.
Alikupigia sana if I can remember. Si ndio?
Mm. Mm.
So unaweza pea advice, unaweza peana advice gani kwa maybe someone mwenye ako interested into
Mm. Ku?
Into ladies, because nakumbuka nikipost video yako TikTok, some people walikuwa zile za mimi nipe huyu dem, like ama mimi like kuja unikatie. So to some ilikuwa ni kama they were interested na what was going on. Ile design walikuwa juu huyu amekukataa, you can come to me, mi naweza kukubali. So unaweza ambia nini mtu kaa huyo?
Pardon.
Like yule mse mwenyewe yeye, okay, when I posted your video TikTok, kuna watu walikam wakisema ni wape namba yako na they were ladies, unaona?
Mhm. Ah.
So mtu kaa huyo unaweza mwambia nini? Maybe if ata watch. Umeelewa?
Mm.
Mhm.
Mtu kaa huyo namwambia obvious mi najua huyo wasee kaa hao wenye walikuwa wanaomba namba yangu au walikuwa wanataka madem na wanataka maybe sahi siwajui, but hivyo tu ndo najua.
Mhm.
Lakini sasa kitu mi naweza waambia wasiendelee na hiyo nini kuwa interested na kukuwa nini kwa sekta ya madem.
Mhm.
Hapana. Kama hawajai join, afadhali tu waende kwa nini, warudi tu kwa machali ama wabaki single, but si kuingia kwa hizo sekta.
Mhm. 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 Ukiwambia hivyo, maybe mtu anaweza taka kujua, is it simple hiyo transition, like wewe imekuchukulia je mentally ukikaa hivi chini, ni kitu yenye unaona, unajua hata mlevi kuacha pombe haikuangi rahisi.
Eh, najua.
So hiyo transition, is it simple? Mtu anaweza fanya tu na azoee kukua this other person, ama ni ngumu, inahitaji a lot of talking, a lot of therapy?
Vitu zingine si lazima talking.
Mhm.
Ni mwenyewe tu naona hapa unapotea, hapa life haiendi poa, unasema hey, lazima manze, nataka kuchange life.
Mhm. What I mean nikikuuliza is it simple, namaanisha is it something yenye wewe mwenyewe unaweza jiambia wacha niache na uache, ama ni kitu yenye unaweza jiambia wacha niache then kesho ujipate umefanya the same thing? As in, unajua sisi binadamu tuko na lot of habits zenye tunajiambianga tutaacha, but bila kusaidiwa na mtu mwingine unapata it's very hard wewe kuacha. So hiyo ndo kitu namaanisha, like is it simple hiyo transition, ama it's something that needs therapy? Needs therapy, ni kitu inahitaji kuongeleshwa sana, like is it, umeelewa?
Mm.
Mhm.
Okay, hiyo inastahili ukuwe mtu wa kusoma manovels nini, kujikeep busy, kwenda church, hizi madevotion nini.
Mhm. Mhm.
Kila time yenye mmeitwa mwende muattend hiyo masaa inastahili uende.
Mhm.
Hata by the way pia mi nafaa kufika saa hii huko saa hii 6 inastahili niende huko.
Mhm. Mhm.
Hiyo ndo kitu inaweza saidia msee.
Mhm.
Mm.
Oh, nice. Ni kama addiction.
Eh.
Okay, nimeelewa. So maybe because you are supposed to leave and uende kwa session, I'll not take much of your time and thank you for the food.
Mm.
Ulikuwa unibaie food lakini I'll not eat. Maybe cameraman wangu kama atataka kukula. Yeah, but anyway, I would like to leave.
Mhm.
Nimeona, nimekutembelea, nimeona uko poa. You are doing great. And that was my, as in, hiyo ndo furaha yangu. At least I have changed one soul. And I'll be happy when I see that huyu mtu nimebadilisha, ame maintain na amebadilisha watu wengine. That will be a very good thing kusikia. So Martha, anything if you want to talk to these people?
Mm. Okay, mi kitu nataka kuambia
Mhm.
madem kaa mimi wasiwahi jaribu kujoin kitu kama hiyo.
Mhm.
Hiyo ndo kitu nitawaambia ya kwanza.
Mhm.
Ya pili, wapende God. God ndo kitu muhimu, wapende church, waachane na hizo vitu. Yeah.
Okay, ni sawa. Nimekusikia. And you seem very happy. Like nini inakufurahisha?
Si ni juu sahii mi ni dem, si nafurahia.
But ulikuwa tu bado dem.
Nilikuwa dem lakini nilikuwa kwa vitu za ujinga.
Lakini I'm also happy. I want to see you being a pastor ama doing something yenye itabadilisha the community. But anyway, let me not put a lot of expectations from you. As long as you may change, thank you.
Mm. Mm.
That is the best thing to hear. So guys, Thank you so much for watching, and if you feel motivated, give this video a like, and if you feel to comment anything, drop a comment. And umesema nisikutafutie mtu. Okay, sawa. Thank you guys for watching.
Nisitafutiwe mtu, mtu akuje mwenyewe tutajuana.
Mtajuana.
Tutajuana, tuta vibe, tutakuwa friends. Friends. Taenda hivyo.
Will you know how to treat a man? Juu nadhani
Si nitajua. Kwani kitambo nilikuwa nini before ni join?
Sawa, acha nisiongee sana. Thank you so much guys for watching. See you on my next video, and bye bye for now.